Marhaba. Naam, karibu kwenye taarifa zetu ambapo tunafuliza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kisumu. Katika kisa cha kushangaza, jamaa mmoja ameamka asubuhi ya leo na kupata jeneza lililokuwa na mzoga wa paka nje ya nyumba yake. Jamaa huyo paka huyo kumradhi, alikuwa amefungwa vyema kama maiti ya binadamu, jambo lilozua hofu kwa wenyeji mtaani humo. Na kama anavyoarifu Ali Manzu, hiki ni kisa cha nne kuwahi kumtokea bwana huyo.
Hofu imewatanda wenyeji wa kata ndogo ya Kanyawegi, kaunti ya Kisumu, kufuatia kile wanachodai kuwa ni uchawi unaotumika kuwatishia maisha na mali zao. Katika kisa cha kustaajabisha, mzoga wa paka aliyechinjwa uliwekwa nje ya lango kuu la boma moja kijijini mwao usiku wa kuamkia jana. Paka huyo alikuwa amevishwa kama maiti ambaye alikuwa anaenda kuzikwa na kuwekwa kwenye jeneza. Hiki si kisa cha kwanza na ni cha nne, kwani katika kipindi cha miezi 9 iliyopita kisa kama hichi kiliotokea ambako paka aliyechinjwa na kuvishwa kama maiti kuhifadhiwa kwenye jeneza na kuwekwa nje ya lango kuu la mmiliki.
We suspected that could be it was something related to magic or some the superstition, because it had happened before.
Nikakuta kama iko jeneza kule kwa gate. Nikaenda kuita bwana yangu kuja nje, iko kitu ingine hapa kwa boma.
Familia iliyoshtushwa na matukio hayo wamekuwa wakilazimika kufanya maombi kwa usaidizi wa waumini wa Kikatoliki na hata waganga, kisha baadaye kuliteketeza moto jeneza hilo na kuyatupa mabaki yake kwenye mto ulio karibu.
Tulipata pusi ndani plus other things decorated, stadi na gagi iko ndani. Ile material ya kuanika mwenye amekufa iko ndani. Sasa nilichoma nikapeleka kwa mtoni.
Kama hii itendeke kama namna hii, narudisha jina yetu chini kabisa kabisa kabisa.
I want to say today, before this multitude of the people, there is something which has been happening here, which is now bringing some fears amongst our children which are going to school.
Siku ya Jumatano wiki jana, mzee Elias alipata kichwa cha kondoo nje ya mlango wake kilichowekwa kwenye jeneza, huku wenyeji sasa wakiapa kukabiliana vilivyo na yoyote anayejaribu kuwatishia maisha kwa dhana hizo za kichawi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.